Akili ni uwezo wa kutumia maarifa na ujuzi. Na ukisikia mtu ana kipawa cha akili ni kwamba mtu huyu ana uwezo wa haraka wa kufikiri, kujitambua na kujifunza kwa haraka. Akili za wanadamu zinatofautiana na hizi ndo tofauti zake. Utasikiliza tofauti yako katika hizi zinazofuata. Hii ni Funguka na Mimi TV na huyu ni Mr. Funguka behind the mic. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Funguka na Mimi TV. Tuanze na aina ya kwanza ya akili. Aina ya kwanza ya akili ni akili ya maneno. Hawa nguvu yao kubwa ni maneno, lugha, maandishi. Wanaelewa haraka na kukumbuka maneno kuliko vitendo. Ni watu ambao hupenda kuzungumza, kusimulia stori, kusoma vitabu, magazeti, nukuu ama majarida. Hupenda kufundisha kwa sababu wanapenda kuelezea. Kila wakiongea hupenda kuchanganya maneno mapya hata kwa lugha ya kigeni. Hupenda kuelezea vitu walivyovifanya, walivyovisikiliza ama kutazama. Si wepesi wa kusahau matukio. Ukiniuliza ushauri wa kazi zao zinafaa kuwa walimu, waandishi, watangazaji, ndiyo sisi hapa, MC, waigizaji, wanasiasa, wanasheria, wahubiri ama mashehe, wasemaji, wahariri, wahamasishaji, wakalimani, maatibu na wachekeshaji, comedians. Wapo kwenye kundi hili la akili, akili ya maneno. Tuingie kwenye aina ya pili ya akili. Aina ya pili ya akili ni akili ya mahesabu. Hawa wana uwezo wa mahesabu vibaya mno, wazee wa logarithm. Wao wanaamini kila kitu kwenye maisha kinategemea mahesabu, jambo ambalo lina ukweli ndani yake. Asilimia kubwa ya shughuli za duniani ni mahesabu. Kutembea, kulala, kula, kila unachofanya ni mahesabu. Kuna muda wewe huwezi kuona, ila wao wanaona kwa jicho lao la mahesabu. Ukituliza akili kidogo sasa hivi hapa, ukatazama mazingira yanayokuzunguka, utajigundua kwamba ni kweli shida ya wazee wa namba. Hawa wana mipango mingi sana, ila utekelezaji ni mbovu mno. Wanapenda kutafuta sababu na kujiuliza maswali katika kila kitu wanachokifanya, na wanapendelea sana kufanya utafiti. Hawa watu wanafaa kufanya kazi hizi. Wanafaa kuwa madaktari ama manesi, wafamasia, waandishi, IT, wale computer programmers, wana mahesabu, wanasheria, watafiti, wataalamu wa sera, wanasayansi, wanasiasa, wakandarasi, engineers hawa, wanauchumi, wanatakwimu, wahasibu, watengeneza mifumo yote ya software developers hawa, wanateknolojia, wakaguzi na maafisa ugavi ama manunuzi, afisa ugavi na manunuzi. Twende kwenye akili ya tatu. Akili ya tatu ni akili ya picha. Aina hii ya tatu, hawa wana uwezo wa kufikiria kwa kuvuta picha. Wakitazama picha hujua stori nzima inayoendelea bila hata ya kuwaelezea. Watu hawa usiwaeleze tukio lilivyotokea, wewe wapeleke eneo la tukio hata kama limeisha, watajua stori nzima iliyokuwa ikiendelea hapo. Hawa watu ili kupata majibu ya maswali yao huvuta picha. Ukiwaeleza jambo lolote, wao akilini mwao ni kama wanaona hilo jambo kwa njia ya picha inakuja kutokana na maelezo yako. Hawa watu kuna muda hupenda kuchora na kutumia rangi tofauti tofauti ili kupata majawabu. Wapo vizuri kusoma ramani, majedwali, maumbo na michoro. Kazi zao hufaa kuwa namba moja ni wachoraji, fundi nguo, wasanifu majengo, wapambaji, wapaka rangi, graphic designer, wapiga picha, wauzaji wa nguo, wana urembo, wana mitindo, wauzaji vifaa vya urembo, mafundi nyumba, seremala, wahandisi, waandaaji wa filamu, wapanga mji au mipango mji, wabunifu mavazi, fashion designers, madereva wa magari, rubani, wachongaji na sonara. Hawa mara nyingi hutumia picha kichwani mwao ili kufanya kazi zao. Ukiona una uwezo wa kumsikiliza mtu anachoongea na kichwani ukavuta picha, basi wewe kazi zako ni miongoni mwa hizi nilizozitaja hapa. Akili ya nne. Aina ya nne ya akili. Aina ya nne ya akili ni akili ya mwili. Hawa ni wataalam, akili yao inatenda kazi ukiwa unatoa ishara ama kufanya vitendo. Hapa wanakuelewa sana kuliko ukijieleza ukiwa unatumia maneno. Hata wakiongea utaona miili yao pia inaonyesha vitendo. Utakuta anaelezea mpaka mikono inaigizilizia kufanya anachoeleza. Wanapenda kujituma kufanya kazi, wanapenda kutumia nguvu, hawachoki haraka, hawapendi kukaa sehemu moja, hupenda kutembea tembea ili mradi tu kitu kikiharibika huwa hawapeleki haraka kwa fundi moja kwa moja. Utakuta wanaanza kukifungua kwanza ndipo waridhike, wajihakikishie kwamba wana uwezo wa kukitengeneza ama la. Watu hawa wamejaliwa kuwa na uwezo wa kusoma movement ya mwili wako na hata kutabiri unachotaka kukifanya. Mfano, ukiwa una nia ya kurusha ngumi, wana uwezo wa haraka wa kusoma mjongeo. Ukiongea wanatazama mdomo wako. Huwa movement ya mdomo wako huwafanya waelewe zaidi nini unachomaanisha, na mara nyingi hujua ukweli ama kutambua ukweli wakiisoma midomo yako. Wanafaa kufanya kazi hizi: wanariadha, polisi, wakulima, mafundi, waigizaji, wachezaji mpira, walinzi, wachezaji wa muziki ama dancers wanaitwa, wakalimani wa lugha za alama, wafanyakazi wa ndani, wachimbaji wa madini, makondakta, machinga, wakandarasi na wasusi. Hawa wana uwezo wa kutumia mwili sana, akili yao ni ya mwili. Tuingie aina ya tano. Aina ya tano ni akili ya asili. Hawa akili yao inafikiria kwa kutazama mazingira, wajuzi kusoma alama za nyakati, hupendelea vitu vya asili kwenye kila kitu, hugundua mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutazama mazingira, na hata uwezo wa kujua kama kuna jambo halipo sawa kwa kutazama tu asili ya mazingira. Kuna muda wana uwezo wa kusoma milio ya wanyama na kuzifahamu lugha zao. Hupendelea usafi na kuona vitu vikiwa kwenye mpangilio mzuri. Kazi zao hawa wanafaa kuwa wakulima, wafanyakazi wa mbuga za wanyama au maliasili, wafugaji, watunza bustani, wana mazingira, madaktari wa mifugo, walimu wa wanyama, mabwana shamba, maafisa kilimo, mabwana mifugo, wana miamba ama mkutubi. Na akili ya sita ni akili ya kujijua mwenyewe. Si kila binadamu ana uwezo wa kujitambua. Si kila binadamu ana uwezo wa kujijua mwenyewe. Aina hii ya akili hawa hupendelea kujifunza kuhusu tabia za binadamu, tabia za watu au wanyama. Hupenda kuchunguza tabia zao wenyewe na za watu. Ukiwa unawaeleza jambo, utamkuta tayari kashamfikiria mtu au yeye mwenyewe anajitafakari katika hilo unalomweleza. Unakuta tu mnapiga story, lakini katika ile story unajikuta tu anawaza yeye, anajitolea mfano yeye katika story hiyo mnayopiga, ama anatolea mfano mtu fulani.
Jambo pengine lilikuwa lihusiani, ila yeye anapenda kutolea mfano kwa watu. Watu hawa huamini majibu ya maswali ya aina yoyote yapo kwa mwanadamu na tabia zake. Wanapenda sana saikolojia ya mwanadamu. Sifa zao ni kuwa kuna muda hupenda kukaa kivyao vyao, na wakikaa na watu basi huwa wanachunguzaga tabia zenu. Kwa siku moja anaweza kukujua wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu mwanadamu yoyote hata awe msiri vipi, bado kuna tabia yake ya asili itamfunua. Na watu wenye akili hii wakiiona hiyo tabia, basi umeisha, watajua mpaka udhaifu wako. Hawapendi kuajiriwa aina hii ya watu. Yaani wanaelewa kabisa kuwa kuajiriwa ni utumwa, humshawishi kuajiriwa. Wanajua udhaifu wao na ubora wao. Huwezi kushindana nao sababu wana uwezo wa kukujua kuliko unavyojijua. Wanaogopa kuongea sana wakiamini wanaweza kutema siri zao na wakajifunua. Hawa watu hupenda kujitafakari sana, kufikiria sana. Akili ya kujijua wao wenyewe inawafanya wawe na uwezo wa kuwajua wengine. Wanafaa kufanya kazi za namna hii: kuwa wanafalsafa, maafisa usalama, wajasiriamali, wachambuzi wa mambo, washauri, wapelelezi, wanasaikolojia, wanatheolojia, waandishi wa habari, waandishi wa hadithi na wanasayansi. Hawa huwa na akili ya kujijua wenyewe kuliko unavyodhani. Na hizo zilikuwa aina sita ya akili. Hizo ndo akili kuu sita za mwanadamu. Na imani utakuwa umeiona aina ya akili yako. Pengine ulipokuwa shuleni walikuita kilaza nawe ukaamini hauna akili. Fakti ipo hivi: sio kila akili inafiti shuleni. Akili zingine zipo zinafiti kwenye maisha. Usishangae aliyekuwa akifeli darasani leo anaajiri waliokuwa akifaulu shuleni. Huko hope, uko fresh, uko poa. Ni sauti ya Mr. Funguka Rari. Hii ni Funguka na Mimi TV. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube. Tunaendelea kutuma video nyingi nzuri na imani roho yako itakongoloka. Sasa usiache kututembelea pale YouTube. Nenda katazame, utapata unachotafuta. Sisi ni Google. Chao chao.